Kusema kwamba imeingia sijui amejenga juu ya, ni maneno ya uongo tu. Kama huyu fundi wake aliweza kujenga hivi akazuia kama yeye alivyozuia huko, wangeendelea kuishi tu kwa namna hiyo. Mimi sioni sababu ya kuja kumvunjia mtu, kupoteza tu matumizi mabaya ya pesa haya. Na maji yake alikuwa anamwagikia huko. Sasa huu kama sio uonevu ni nini? Na ndio maana sasa sisi tumekuja ili kulia na sauti za wanyonge. Na hata meya sasa hivi mimi nampigia meya ili naye alifuatilie jiji. Nampigia ili afuatilie jiji. Tena ngoja niangalie kama saizi hapa atapatikana.
Asante, nashukuru, nashukuru Mheshimiwa Diwani, Mungu akubariki.
Basi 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 basi
Na hilo nilikuwa nataka kumwambia diwani.
basi, wacha haya yataisha. Ujumbe umefika. Haya yameisha haya.
Unajua hizi bwana ni figisu.
Basi basi, tumeshakwambia acha kulia, basi acha. Kama hivi tumeshapata nyamaza.
Kutoka jeshini ndio ambaye tulikuwa tumetoka naye, akaja akaangalia, akapiga na picha alivyokuwa amepiga picha, akachukua na maelezo na akasema anaenda kufanyia kazi.
Sawa.
Kwa maana hiyo atarudi kutuletea jibu likoje. Lakini wameshafika na wenyewe nao wameona pia kilichotendeka sio sahihi.
Nimepata taarifa kwamba kuna mwananchi wangu ambaye amevunjiwa nyumba kwa kibali au kwa mamlaka iliyotolewa na halmashauri ya jiji la Arusha, na ndio maana nimetoka ofisini nimekimbia kuja kuangalia kwamba halmashauri ya jiji la Arusha inapata wapi nguvu ya kuweza kuvunja nyumba ya mwananchi ambayo hawajui hata alipata wapi mtaji wa kujenga nyumba hiyo, anaishi namna gani, na wala hawajafuata taratibu zozote, kwa sababu unapotaka kwenda kwenye eneo la watu kuna ubalozi kule, alafu kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa, kuna kata husika. Wao wamekimbiza hiyo barua ambayo wanasema mkurugenzi ameisaini, na ukiangalia mkurugenzi mwenyewe hajasaini ile barua. Unaweza ukaona kama ni barua tu ya magumashi magumashi tu, eti kwa sababu huyu mama Upendo anagombana na mwanajeshi, mwanajeshi anatumia nguvu za cheo chake jeshini kuweza kuvunja nyumba ya mwananchi huyu, kitu ambacho ni kinyume na sheria. Na mimi kama ninavyojua, hawa waliotumwa kuvunja wanahitaji wakamatwe haraka iwezekanavyo ili wafikishwe kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu kwanza wamekiuka taratibu za sheria yenyewe na wanatuaibisha sisi, kwa sababu sisi wote tunafanya kazi katika jiji hilo hilo. Sasa unapokwenda tu unavamia nyumba ya mtu unavunja bila taratibu zozote, bila maongezi yoyote, huko ni kutuaibisha na kutudhalilisha. Na kwa sababu wamefanya hivyo, mimi mwenyewe ninasimama kabisa na huyu mzazi kuhakikisha waliovunja wajenge hiyo nyumba upya. Na mimi nimwambie mkurugenzi, najua mkurugenzi wa jiji amenyooka, na sidhani kama kweli amewatuma hawa watu huku. Na kama amewatuma hawa watu huku, mimi sasa nimwambie meya, endapo watu wanakwenda kuvunjiwa nyumba bila taratibu zozote, na kwa sababu najua meya yuko makini na ana uwezo mzuri wa kuyavalia njuga haya masuala, nitamuomba naye afike kwenye eneo hili aone jinsi gani wananchi wanavyoweza kunyanyaswa na mtu anayejiita mwanajeshi. Mwanajeshi anakuwa mwanajeshi kule jeshini kwake kule, anapokuja huku uraiani anaishi kama raia, anafuata taratibu za raia wanavyofuata. Kuna mwenyekiti atamfuata mwenyekiti, kwa sababu mwanajeshi naye yuko chini ya mwenyekiti huku, yuko chini ya viongozi wa kata huku. Hawezi akasema mimi kwa sababu tu ni mwanajeshi basi mimi najiendea ovyo ovyo. Tuna wanajeshi wakubwa wenye vyeo vya hali ya juu huku, ni wanyenyekevu na wanafuata taratibu zote za uraiani. Sasa mimi nashangaa huyu mwanajeshi ambaye yeye amekimbia kimbia huku, ameruka ofisi zote za kata huku, kakimbia kaenda huku alikokwenda, anapewa kitu kama hiki, anasema nenda mkavunje.
Na mtendaji, sijui mtendaji wa mtaa naye amehusika. Huyo mtendaji sidhani kama nitakuwa naye mimi hata siku mbili tatu kwenye ofisi yangu wakati anaruhusu kuvunja nyumba za wananchi namna hii. Kwa hiyo kitendo kama hiki kimeniuzi na kimewauzi wananchi. Na ndio maana wananchi wakiandamana inaonekana kwamba wananchi wanaichukia serikali. Hapana, ni watu wachache tu wanaotaka kufitinisha serikali na wananchi. Sasa watu wanaotaka kuifitinisha serikali na wananchi hatutawakubali na hatutakuwa tayari kuendana pamoja nao. Kwa hiyo wito wangu sasa kwa mama aliyebomolewa nyumba, sisi tutasimama naye kuhakikisha kwamba nyumba yake iliyovunjwa inajengwa kwa gharama zozote. Na mimi kuanzia saizi nitaanza kuchukua hatua, kwanza kumtafuta mkurugenzi, nijue kama mkurugenzi ameridhia masuala kama haya ya kitoto hivi, nyumba za watu zinavunjwa, wananchi wanaanza kulia bila sababu zozote, mwisho wataandamana, shida itatokea kwetu. Na baada ya hapo nitaongea pia na mkuu wa wilaya ili nione mkuu wa wilaya kama amevipata vitu kama hivi, kwa sababu hivi vitu mimi naita ni uchafu. Huyu anayeitwa sijui kwa niaba ya mkurugenzi, sijui Jacob Mwanani, sijui hata kama yeye ndo amesaini huyu mtu huyu. Kwa hiyo mimi ndugu zangu niseme kabisa kwamba kilichofanyika hapa ni uhuni, na kama kimefanyika ni uhuni, tutakipigia kelele mpaka hawa watu wachukuliwe hatua, na si kuchukuliwa hatua tu, wajenge pale walipobomoa, kwa sababu wana maneno ya ajabu kusema huyu mtu amejenga juu ya nguzo ya mtu mwingine, kitu ambacho si kweli. Ukifika hapo si macho yanaona? Hata nyie tuliongozana na nyie, macho si yanaona hapo? Na kama macho yanaona, je, amejenga kwenye bati la mtu pale? Kama wao wenyewe ujirani mwema wameona haufai, tulitegemea mwanajeshi aje kuwaelimisha wananchi kwamba sisi tunatambua ujirani mwema. Ujirani mwema ni kutegemeana. Sasa kama yeye anaweza kusema kwamba huku kwangu msikanyage na huko msikanyage, huyo sio raia. Niseme kabisa kwamba kuna taratibu za kinidhamu jeshini. Nafikiri na wao watachukua hatua hiyo, wafike hapa waone kwamba mwanajeshi mwenzao amewatia aibu. Na kwa sababu amewatia aibu, sheria zao za kinidhamu hatuwezi kuziingilia. Ila kwa hawa watendaji, kama kuna mtendaji alihusika hapa, kama kuna watu wa jiji wamekurupuka tu wakaja wakafanya kitu kama hiki hapa, sasa mimi ni muombe mkurugenzi aweze kuwawajibisha hawa watu, na ikiwezekana waje mara moja kujenga ili amani iweze kutawala katika mtaa huu. Ndugu wajumbe, lazima mjue kwamba ninyi wenyewe mnaiwakilisha serikali. Kama kuna mtu yoyote anasema ametoka sijui kwa mkurugenzi, sijui ametoka wapi, anataka kuja kufanya uharibifu, mzuieni, mwambie nendeni kata kwanza. Sisi wewe hatukujui, nenda kanzie kata, uje na watu wa kata hapa, na wala sio mtendaji wa mtaa hapa, aje na watu wa kata kule, ili sisi tutakapoanza kuchukua hatua tuanzie kwenye kata, kwamba kata imeoza. Sasa saizi tunaona kama tumevamiwa. Na kama tumevamiwa, hata sisi wenyewe tuna uwezo wa kuchukua hatua ambazo hazitaleta afya kwa watu. Kwa hiyo ni waombe, chukueni hatua kama mtu anakuja kuwavamia bila kufuata taratibu zozote. Kwa sababu ungeweza kuzuia kabla hata huyo mtu hajafanya nini? Hajafanya uharibifu. Sasa tunahitaji kwanza viongozi waje. Sasa hawa watu wanakuja tu, wengine hata wanapewa 200 200 tu, 300 300 tu, wanakimbizana huku kuja kufanya maangamizi kama haya. Sasa yanatugharimu kwa kujua baadaye. Kwa hiyo mimi ni waombe kabisa kwamba ninyi ni wananchi, serikali iko kwa ajili yenu, haiko kwa ajili ya kuwaliza kama mama anavyolia lia hapa. Sawa sawa. Wewe hujui hizo hela zilizojenga hapo amekopa wapi, na anahitaji kurejesha marejesho. Sasa atarejesha marejesho alafu serikali imemvunjia. Tukifuatilia huko tutakuta sio serikali. Ni makanjanja kanjanja tu wamepita pita huko, wamekuja kufanya uharibifu huko. Kwa hiyo mimi kwa kweli ni washukuru, lakini siku ikitokea nyingine simameni, waambie sisi tutafia wapi? Tutafia getini mpaka viongozi wetu wote waje.
Namshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kunisaidia. Nashukuru kwa kunitetea. Maana kwa niliumia sana, niliumia palipobomolewa. Hata watoto wangu pia wameumia.
Nikawa sina jinsi. Kwa hiyo namshukuru mheshimiwa diwani, namshukuru mheshimiwa diwani, nakushukuru pia na wewe Kusaga, maana bila wewe sijui ingekuwaje. Kwa hiyo mimi nashukuru, nashukuru sana, na namshukuru pia Mungu, maana Mungu amejibu maombi yangu. Nimezalilika mimi, nimezalilika sana sana, sio mara moja tu mimi huyu dada kunizalilisha, kanizalilisha sana vya kutosha, lakini mpaka hapa nashukuru serikali kwa kunisaidia. Nashukuru Mungu awabariki, nashukuru wenyekiti, namshukuru mtendaji, namshukuru mpaka MC Mbaila pia namshukuru. Mimi sina la kuongea zaidi ya hapo. Wamekuja hapa wakawa wanachukua tu mahojiano jinsi ambao huyu dada anavyoishi na raia, kachukua mahojiano, basi ndio hivyo ameondoka. Na imani haki itatendeka.